Taharuki ilitanda katika mzunguko wa barabara kuu ya Namanga baada ya mwili wa mwanamume mmoja kupatikana ukiwa umefungwa miguu kwa shati na wenye majeraha. Mwili huo ulipatikana na wapita njia katika mkondo wa maji ulioko kwenye mzunguko huo. Shughuli ya upasuaji wa maiti imeanza ili kutambua mwili huo.
Katika mzunguko wa barabara ya Namanga unaokutanisha barabara za kuelekea Kitengela, Mombasa na Nairobi, wakazi walikusanyika kwa wingi kutazama mwili uliopatikana leo alasiri. Maafisa wa usalama kutoka Athi River pia wakifika katika eneo la mkasa. Mwili uliopatikana na wafugaji ukiwa umefungwa miguu na ukiwa na alama za kukatwa kwenye miguu.
Mtu tu alipita na ng'ombe hivi, ndiye aliconfirm kwamba kuna mtu ako pale na amekufa, so ndiye akainform watu wengine, sababu kuna pale stage ya bodaboda, akainform watu pale. Hiyo mwili inaonekana kama imefika usiku, kwa sababu hawezi kuwa amekuja. Kama angekuwa amelala pale, ingeonekana pale chini.
Wakazi wanadai marehemu huenda aliuawa eneo lingine na kutupwa katika barabara hiyo ambayo kwa kawaida huwa na magari usiku kucha.
Mwili imefuruta kutoka huko kwa miwa kwa hivyo ile ng'ambo ikafukuzwa barabara. Hata damu inaonyesha tu kifikisha barabara imemwakika ikikuja hadi hapa. Hata makarao imeenda confirm. Sasa hiyo time yote ya kufurudwa hiyo mwili fika hapa, hakuna mtu yote anaona, na tuko na security na hapa mahali ni babaya. Lazima security ikuwe tight.
Wanaharakati waliofika kwenye eneo la tukio wamewataka polisi kufanya uchunguzi na kukomesha visa vya utovu wa usalama. Maafisa wa upelelezi kutoka Athi River wameanzisha uchunguzi huku mwili ukipelekwa katika hifadhi ya Nairobi.
At this point in time, we are very disappointed. It appears as if the whole country is a dumping site for bodies. The whole country is a crime scene. Because we are picking bodies not just from rivers, sasa hata kwa interchange, kwa roundabout, mwili zinatupwa. So we are asking the government and security agencies to do their job. Kenyans are not feeling safe.
Haya yamejiri huku familia za Kalani Muema na Steve Mbisi zikiendelea kutafuta wapendwa wao baada ya kukosa mili yao katika hifadhi ya Nairobi mapema leo. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.